Baba mwingi wa huruma, tunakusihi kwa unyenyekevu na kukuomba kwa njia ya Yesu Kristo mwanao Bwana wetu, uvipokee na kuvibariki vipaji hivi, sadaka hizi, dhabihu hizi takatifu na safi tunazokutolea kwanza kabisa kwa ajili ya kanisa lako takatifu Katoliki. Ukubali kuliletea amani, kulilinda, kusanya katika umoja na kuliongoza popote duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Leo wa 14, nami Askofu Mkuu na Askofu Msaidizi Godfrey na wote wenye kushika imani ya kweli Katoliki na ya mitume.
Ee Bwana, wakumbuke watumishi wako waliopata kipaimara leo, nao wote walioko hapa ambao wewe waijua imani na ibada yao. Kwa ajili yao tunakutolea dhabihu hii ya sifa, nao wenyewe wanakutolea dhabihu hiyo kwa ajili yao na kwa ajili ya jamaa zao wote, kwa ukombozi wa roho zao, katika tumaini la kupata wokovu na usalama, na wanatolea nadhiri zao kwako wewe, Mungu wa milele, uliye hai na wa kweli.
Kwa kushirikiana na kanisa zima katika kuadhimisha ile siku takatifu sana ambapo Bwana wetu mwana wa pekee aliwekwa kuume katika utukufu, binadamu wetu dhaifu akisha kuunganisha naye, tunamkumbuka kwanza na kumheshimu Maria mtukufu daima Bikira, mama wa Mungu na Bwana wetu Yesu Kristo. Alafu Yosefu mwenye heri mume wake huyo Bikira, na mitume na mashahidi wako wenye heri, Petro na Paulo, Andrea, Yakobo, Yohane, Tomaso, Yakobo, Filipo, Bartolomayo, Mathayo, Simoni na Tadayo, Dinokreti, Klementi, Sisto, Kornelio, Sipiliano, Laurenti, Krisogono, Yohane na Paulo, Kosma na Damiano, na watakatifu wako wote, kwa mastahili na maombezi yao, utujalie tuimarishwe katika mambo yote kwa msaada wa urithi wako.